Kwa pamoja? Haya, sikiliza. Kila wakati nakwambia ukipata ile karatasi unapaswa kuanza na matumizi ya lugha, si ndio? Na unasahau wakati mwingine, lakini usio unasahau. Kwa sababu ukifanya matumizi ya lugha wakati akili yako iko razini kabisa, umeingia kwenye mtihani utapata alama nyingi, si ziko pale, nilisema hivyo. Kwa hivyo sasa kutoka hapo unaenda ufahamu. Ufahamu nilisema usome mara ngapi? Tatu. Unasoma mara ya kwanza, unasoma maswali, unasoma mara ya pili ukiendelea na kuvukisha majibu, si ndio? Na mara ya tatu kuhakikisha kuwa majibu ni sawa. Hivyo tu. Lakini jiulize wakati wa mtihani unasoma mara ngapi? Huwa siko kwenye mtihani unakuwa peke yako. Haya, kwa hivyo soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Kiswahili bila shaka ni mojawapo za lugha ya Kiswahili zinazozungumzwa ulimwengu, lakini ni kinaya kuwa sisi wenyeji wa eneo la Afrika Mashariki ambao ni kitovu cha lugha hii, tumekuwa tukinyonga rasilimali hii kwa ukatili mkubwa. Ni aibu iliyoje kwetu sisi tunapokitumia Kiswahili kiholela bila kuzingatia kaida zake, huku tukijidanganya kuwa sisi ni mahiri tunapokiporomosha Kiingereza kwa usanifu mkubwa. Jinsi tunavyokitema kimombo kisawasawa, kwa nini hali hii tusizingatie katika hii lugha yetu tunu? Isitoshe, tunapozungumza Kiswahili tunajitia hamnazo. Hebu fikiria, baadhi ya wageni kutoka nchi za Ulaya na Marekani wamewauliza baadhi ya Waafrika walioenda kusoma nchi zao kwa kimako iwapo Waafrika wana lugha yao. Wengine waliopata fursa ya kutembelea eneo hili wametambua utamu wake, wakajistawisha miongoni mwao kukawa na walimu wa lugha hii, ilhali sisi tumesahau kutumia rasilimali yetu kujinufaisha. Tunazidi kukitia kitanzi Kiswahili kupitia uchapishaji wa magazeti yetu. Bei ya gazeti la Kiswahili inaashiria uduni wake. Kiasi cha habari zinazochapishwa na kukusanywa katika gazeti hili ni finyu sana na kudhihirisha ukosefu wa utaalamu ikilinganishwa na Kiingereza. Kwa sababu hii, msomaji wa gazeti atanunua lile la bei ghali lenye habari kamili kuliko vitu nusunusu. Cha kuudhi zaidi ni kuwa baadhi ya habari za magazeti ya Kiswahili hujikita katika masuala ya kijamii kwa kiasi kikubwa na kuyapa kisogo au kugusia gusia tu mambo kuhusu uchumi, siasa, jiografia na dini. Hakuna mazito kuhusu matangazo ya biashara, kuna habari za ajira na kadhalika. Si ajabu wakati mmoja niliulizwa mtaani, hili gazeti ulilonalo umenunua baba yako? Hili gazeti ulilonalo umenunulia baba yako? Swali hili lilinijulisha kuwa kasumba ya watu wengi imejengwa na mtindo wa wakati mrefu wa kuchapisha magazeti kwa njia hii, hivi kwamba magazeti ya Kiswahili yanafaa kusomwa na wazee na labda wale walioshindwa na masomo shuleni. Si magazetini tu ambapo ukandamizaji huu unafanywa, bali hata katika vyombo vingine vya habari. Sielewi sababu ya vipindi takribani vyote vya runinga visiwasilishwe kwa Kiingereza alafu taarifa iletwe mara chache kwa Kiswahili katika siku nzima. Ningependa kuona kukiwa na runinga yenye kutangaza vipindi vyote kwa Kiswahili kama zilivyo baadhi ya redio. Sijui kama waandalizi wa vipindi hivi vya runinga wana habari kuwa miongoni mwa wenye kutweza Kiswahili kwa kutoa mahojiano kupitia runinga kwa Kiingereza hasa katika masuala mbalimbali ya kitaaluma. Mbona wasialike katika studio wataalamu ambao wanaweza kueleza masuala nyeti kuhusu wananchi kwa kutumia Kiswahili? Serikali imelegea kwa kutochukua hatua zaidi na ya inavyofanya. Baadhi ya nchi zetu zingali katika hali ya eti eti, mara mara e mara o. Ni vyema Kiswahili kifanywe lugha rasmi kote katika bara nzima na wanasiasa wachukue mstari wa mbele kukitumia katika mikutano yao na katika bunge, tukianza na rais pamoja na mtungo wake. Tope lote tulilolikanyaga tunalipangusia kwenye Kiswahili chetu. Eti mtu akizungumza Kiswahili njiani ali anasemwa kuwa mjanja mwenye nia ya kukwepua miliki ya wenyewe. Mtazamo huu pamoja na ule kwamba msemaji wa lugha hii hajasoma unafaa kuzikwa katika kaburi la sahau, kwani baadhi ya vyuo vikuu vya Kenya na hata nchi ya Marekani na Ulaya lugha hii inafunzwa. Kisiki kikuu huchipukia katika sekta ya elimu. Iwapo Kiingereza kinatumiwa kufundishia masomo yote ilhali somo moja lifunzwe kwa Kiswahili, utataraji miujiza gani? Itakuwa vigumu kwa kunishawishi kuwa serikali ina nia njema kwa Kiswahili.
Ndio sababu katika baadhi ya shule wanafunzi wanaokitumia Kiswahili huadhibiwa sana na wanaozitumia lugha nyingine za Kiafrika. Ndio sababu katika baadhi ya shule wanafunzi wanaokitumia Kiswahili huadhibiwa sawa na wanaozitumia lugha nyingine za Kiafrika. Ningependa kushauri hali hii ifikiriwe upya kwa kina washikadau, ili sera zinazohusu elimu zikabaratiwe. Marehemu Rais Joaquim Chissano wa Msumbiji, aliyekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika, ni mfano mzuri sana wa kuigwa na viongozi wetu. Katika kongamano lililofanyika kule Addis Ababa, Uhabeshi mwaka 2002, alitumia Kiswahili kwa mshangao wa wengi alipohutubia kikao cha jumuiya hii. Angaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuonyesha nia na hivyo kutulazimu wengine tuone njia. Kupitishwa kwa Kiswahili kama lugha mojawapo ya zile rasmi katika vikao vya Jumuiya ya Afrika ni hatua mwafaka katika kutambua dhima ya lugha hii. Swali la A, onyesha ni unyume unaojitokeza kuhusu utumiaji wa Kiswahili. Unaonya unyume upi? Unyume ni hapa unaulizwa kinaya, ni kitu gani kinaya kuhusu kutumia kwa Kiswahili? Tulisema kinaya ni kinyume cha matarajio, si ndio? Kwa hivyo sasa hapa ukiulizwa unyume unaulizwa ni kitu gani? Jambo la kwanza ni wenyeji kunyonga Kiswahili. Wenyeji wananyonga Kiswahili. Pili ni wageni wanatambua utamu wa Kiswahili na kujifunza, ilhali wenyeji wanakipuuza. Kwa hivyo wageni wanatambua utamu wa Kiswahili, lakini wale wenyeji wanakipuuza. Na pia unaona wageni wanatumia Kiswahili kwa njia inayopendeza. Wageni wanatumia Kiswahili kwa njia inayopendeza. Na vile vile wageni wanajistawisha katika Kiswahili na wengine wakawa hata walimu. Inamaanisha wakawa walimu wa lugha ya nini? Ya Kiswahili. Kama tumeambiwa mfano mzuri wa ule marehemu Rais Joaquim. Kwa hivyo wanaweza kustawisha Kiswahili na wengine wakawa walimu wa Kiswahili. Swali la ba, zitaje njia zinazodhihirisha kuwa vyombo vya habari vimedidimiza Kiswahili. Vyombo vya habari kwanza ni kuuza magazeti kwa bei ya chini mno. Wanauza magazeti ya Kiswahili kwa bei ya chini. Kuna ukosefu wa utamu katika magazeti ya Kiswahili. Yaani magazeti ya Kiswahili hayana utamu. Pia kuna habari chache katika magazeti ya Kiswahili. Habari ni chache katika magazeti ya Kiswahili. Vipindi vingi ni vya Kiingereza. Ukiangalia kwenye televisheni vipindi vingi, iwe kwa runinga au kwa redio, ukiangalia vipindi vingi ni vya Kiingereza. Na pia wale watangazaji wanaalika watu ambao hawajamudu Kiswahili wazungumzie kuhusu Kiswahili. Kwa hivyo wanawaalika watangazaji, wanawahoji na kuwaalika wahojiwa ambao hawakimudu Kiswahili. Pia unaona magazeti ya Kiswahili wanaona magazeti ya Kiswahili yanafaa kusomwa na nani? Na wazee. Si unaona yule alikuwa amebeba gazeti la Kiswahili akaulizwa nini? Unampelekea nani? Baba yako, si ndio? Swali la cha, mwandishi anapendekeza serikali au utawala wa kisiasa ufanyeje ili kukiimarisha Kiswahili katika eneo la Afrika? Kwa hivyo serikali inapaswa kufanya nini kuimarisha Kiswahili?
Jambo la kwanza, Kiswahili kuwa lugha rasmi. Kiswahili kuwa lugha rasmi au kufanywa lugha rasmi. Pia wanasiasa kutumia Kiswahili bungeni. Wanasiasa pamoja na rais watumie Kiswahili bungeni. Kiswahili kitumiwe kwa mapana katika elimu. Kiswahili kitumiwe kwa mapana katika elimu. Swali la da, eleza mambo mawili yanayoonyesha kuwa Kiswahili ni lugha ya kimataifa. Kulingana na kifungu, kumbuka kuwa majibu yote unapaswa kutoka kwenye kifungu. Kwa hivyo ni mambo gani ambayo yanaonyesha Kiswahili ni lugha ya kimataifa? Jambo la kwanza ni kuwa kinafunzwa vyuo vikuu Marekani na Ulaya. Kinafunzwa vyuo vikuu Marekani na Ulaya. Ni mojawapo wa lugha rasmi katika Jumuiya ya Afrika. Ni mojawapo wa lugha rasmi katika vikao vya Jumuiya ya Afrika. Mojawapo wa lugha rasmi katika vikao vya Jumuiya ya Afrika. Tofautisha hadhi ya Kiswahili na Kiingereza kwa majibu ya makala haya. Tunasema kuwa Kiswahili kina matumizi finyu na Kiingereza kimepewa matumizi mapana. Kwa hivyo matumizi ya Kiswahili ni finyu kidogo sana. Hasa hata ukiangalia tumeambiwa vizuri, sio somo moja ndio tunatumia Kiswahili na yale mengine yote ni Kiingereza. Kwa hivyo Kiswahili kina matumizi finyu na Kiingereza kimepewa matumizi mapana. Eleza maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumika kwenye kifungu. Nyeti. Nyeti ni nini? Muhimu. Nyeti ni muhimu. Kukwepua miliki au kukwepua miliki. Miliki iko huko imewekwa kando. Kukwepua miliki ni kuiba mali ya wenyewe. Unaiba mali ya wenyewe. Kwa hivyo nataka usikilize ufupisho kwa kasi sana, na kila mtu atanipa hoja. Nikisema swali la kwanza katika sehemu ya ufupisho, swali la kwanza ni lipi? Ndio nijue vile nitawauliza, kila mtu aseme jibu. Sehemu ya ufupisho, tulisema nini kuhusu ufupisho?